Kiujumla tupo tayari kwa mchezo na tumetoka kwenye mechi yetu ya mwisho na Mtibwa, tumepata matokeo ya bila kufungana. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchezo wa kesho tukijua ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini tunaamini kwa performance ambayo tumeendelea kuionyesha kwenye mechi za hivi karibuni, tunaamini kabisa mechi itakuwa ni nzuri kwa upande wetu. Tunawaheshimu Namungo, ni timu ambayo ina kikosi chenye wachezaji ambao wana experience, kina wachezaji vijana na kina mwalimu mzuri ambaye ni muumini wa mpira kuchezwa, mpira uflow. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting pamoja na uzuri wote wa Namungo tumefanya maandalizi kwenye ubora wao ili tuone namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana katika siku ya kesho. Tunayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia mechi tulizocheza hapo awali na mechi ambayo tumecheza hivi karibuni hizi mbili, japokuwa moja tulipoteza na EF, lakini kwenye performance kidogo tulikuwa tupo katika level nzuri. Kwa hiyo hicho ndio kinatupa sababu ya kusema kwamba mechi ya kesho tunayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri.
Karibuni kwa maswali.
Sawa, kuelekea katika mchezo wa kesho, labda mnatumaini kuwakosa kina nani, lakini vile vile pamoja na mabadiliko ya benchi la ufundi bado Ruvu Shooting imekuwa na shida kwenye kutumia nafasi ambazo walikuwa wanazipata hapa. Mmezifanyia kazi vipi kuweza kuhakikisha basi katika mchezo dhidi ya Namungo mnapata ushindi?
Asante. Kwenye wachezaji ambao watakosekana, ataendelea kukosekana Abdulrahman Musa, lakini wachezaji wengine wote watapatikana kwenye mechi ya kesho. Ni plani tu ya mwalimu iamue nani aanze nani asubiri. Kwenye matokeo ni kweli tumekuwa na matokeo ambayo sio mazuri na hata sisi upande wetu pia haturidhiki nayo, lakini tunajaribu kufanya kile ambacho kinawezekana na tunayo nafasi ya kulitumia dirisha hili la usajili, dirisha dogo, ili tufanye marekebisho kwenye baadhi ya position. Na kuanzia kwenye mechi ya kesho na zinazofuatia zipo sura mpya ambazo zitaonekana kwenye kikosi ambazo tumezisajili kwenye hii usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo kutokea hapo tutaanza kuona mabadiliko yanatokea kwenye kikosi na ile ambayo nafasi ambazo tunazitengeneza tunashindwa kuzitumia. Nafikiri kuanzia mechi ya kesho tutaanza kuona mabadiliko kwenye namna ya kuzitumia hizo nafasi, kwa sababu tumefanya marekebisho namna ya uchezaji, namna ya kumalizia kwenye hizo nafasi ili ziwe magoli. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni ya tofauti na mechi zilizopita.
Bado mko chini sana katika msimamo wa ligi. Pengine mkakati gani, mipango gani mmejipangia kuhakikisha kwamba katika huu mzunguko wa pili basi mnafanya vizuri na hata kuwa katika nafasi za juu?
Ni kweli tuko nafasi ya pili kutoka mwisho kwenye msimamo, lakini bado tunaendelea kupambana na mikakati ambayo tunajiwekea sasa kwenye mechi hizi ambazo zimekuja zinazofuatia hapa mbele ni kwamba tucheze mechi pasipo kuruhusu sisi kufungwa magoli, na hili jambo tumelitekeleza kwenye mechi iliyopita ya Mtibwa. Ndio maana ambayo tulipeana mikakati kwamba sasa lazima tucheze mechi pasipo kuruhusu, kwamba sisi tusiporuhusu goli, tukishinda sisi, tukitangulia sisi kufunga goli, na maana kuna uwezekano mkubwa hiyo mechi sisi kufanyaje kupata matokeo. Kwa hiyo kutokea hapo sasa tunaweka mikakati endelevu ambayo itakuwa inatusababisha sisi kucheza bila kuruhusu magoli mengi, ili tuone tunamalizaje ligi, kwa sababu ligi ukiendelea kufungwa kufungwa kufungwa, ina maana hautakaa tena kwenye ligi kwenye msimu ujao, lazima utashuka. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuona hilo alitokei. Ndio maana tunajaribu kufanya marekebisho ya kikosi. Tutaongeza wachezaji sio chini ya wachezaji 6 ambao watakuja kutubusti kwenye kuelekea kwenye kumaliza msimu.
Asante mwalimu, umeeleweka vyema. Sasa ni nafasi ya Ali Bilali mchezaji kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Kwa upande wao kama wachezaji wanazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo? Ali Bilali.